Na tumesema bunge la Ulaya limeomba kuja ndani hapa kuchunguza, wamelizuia. Mnazuia nini sasa? Kama mnajiamini, mnazuia nini? Na nataka niwaambie, damu ya mtu haiwezi kumwagika hivi hivi. Kaini alivyomuua ndugu yake Abeli, Mungu alimwambia damu ya ndugu yako itakulilia. Na sisi tunasema damu ya Watanzania itawalilia CCM. Kwanza CCM ilishakufa. Kimebaki kigenge cha watu wachache ambao wanalindwa na vyombo vya idara ya ulinzi na usalama. Na idara ya ulinzi na usalama ya nchi hii, usalama wa taifa, please, nyie ni usalama wa taifa, sio usalama wa CCM. Mnatumwa hapa na kamera kuja kurekodi mwanasiasa. Hamuwazi mipango ya kutengeneza soko na kubadilisha maisha ya watu hao. Mnatumwa na watu ambao wako Masaki. Masaki nzima inamilikiwa na vigenge vya watu. Mnalinda magenge. Watu wachache mlioko ndani ya jeshi la ulinzi na usalama ambao ni waadilifu, mnapenda nchi hii. Watu mlioko ndani ya idara ya usalama, msikubaliane na mambo haya, okoeni nchi yetu hii isiingie kwenye shimo. Tumeingia kwenye mserereko mkali, nchi inaenda kuzimu, tunaiangalia. Sisi tumekataa, na wanakaa wanatutisha, wanatuambia watatubambikia kesi. Fanya mnavyotaka. Na nataka nikuambie, mkitaka kuona Watanzania wanaleta balaa, cheza na Chadema hii, cheza na viongozi wao. Jana kwa kumalizia, kwa sababu ya muda, nimeongea hapa na Dr. Nshara. People, nimeongea na Dr. Nshara, mwanasheria mkuu wetu wa chama, ameniambia wametoka kumwona mwenyekiti wetu gerezani jana na juzi. Mwenyekiti alipewa chungwa kidogo na papai na kipande cha nanasi na embe. Alipomaliza kula, tumbo likaanza kumuuma vibaya sana. Sasa mnisikilize kwa makini. Kwa maneno ya Mheshimiwa Lissu na maumivu aliyowahi kupitia, anasema alisikia maumivu ambayo hajawahi kusikia tangu alipozaliwa. Na nyie mnajua Lissu amefanyiwa operation zaidi ya 36, lakini anasema maumivu aliyosikia juzi hajawahi kuyasikia. Akiwa sero na sero imefungwa, hana wa kumuita, hakuna simu, na hali yake mnaijua. Baada ya masaa kadhaa akiwa amezidiwa kabisa, akaona askari mmoja amepita, akagonga pale, ndio yule askari akafungua. Wakaenda wakamchoma dawa ya maumivu kwa sababu walikuwa hawapati mishipa yake. Baadaye anasema wamempima, wamesema alikuwa na amweba. Sasa narudia nilichosema. Lissu alikamatwa kwa kesi ya uongo akiwa mzima. Watanzania wanamtaka Lissu nje akiwa mzima. Na akitoka tutalazimika kupima vipimo vyote vikiwemo vya sumu za aina yoyote, na chochote kitakachokuwa ndani yake hakitaeleweka. Tunarudia, Lissu alikamatwa akiwa mzima, kwa sababu tusitishane bana. Hapa duniani we were born once, we will die once. Tumezaliwa mara moja na tutakufa mara moja. Kuna mtu atakufa mara mbili. Magufuli alikuwa anapita hapa mpaka majani yanatetemeka. Yuko wapi? Yuko Chato sasa hivi. Kwa kila mtu atakufa. Hebu tupeane amani. Sisi ni waumini wa amani, lakini hatukubali kuonewa. Huwezi kuja ukawaua Watanganyika kwa maelfu, alafu unatuambia tu kwamba hawakufa, na sisi tuliona kwamba sisi tukubaliane kwamba wanataka tupite hapa tuseme Kahama kuna rami, kuna maji, hakuna aliyekufa. Hapo tutaonekana sisi ni watu wa amani. Mzee Wasira, usituletee ujinga kabisa we mzee, kwamba kusema kuna hali mbaya ya maisha ya watu, hapo tunavunja amani gani? Anayevunja amani ya nchi hii ni wale wanaopora rasilimali zenu. Tulikuwa na mgodi wa Buzwagi hapa, Umechimbwa, Wasukuma mmeachiwa mashimo hapa. Leo kila mtu angekuwa tajiri hapa kwa rasilimali hiyo. Pale chini pale Msalala, hata rami haijawahi kufika Msalala. Kuna mgodi namba 2 Afrika. Tukisema hayo ni tatizo. Hata mashimo ambayo nyie vijana wenyewe mmeenda mkayavumbua, mkaingia chini, mkapata dhahabu, ikishapatikana tu kesho yake mtu anakuja anasema hilo shimo ni la kwake kwa sababu ana rasilimali, ana leseni ya hapo. Sisi Chadema hatutakubali hayo maujinga. Hatutakubali, hatutakubali. Tutanyamaza tukiwa kaburini, lakini tukiwa wazima hivi tutasema. Na nani anasema kusema haya ni uongo? Wewe bwana OCD, tunasema uongo hapa? Kuna jambo tumesema uongo hapa? Tumemsingizia nani? Kwa mnataka taifa zima hili ligeuke kuwa taifa la waongo? Chadema hawatakubali uongo wa mtu yoyote. Tumekuja kwenu Kahama. Mwenyekiti wetu anateseka. Jiungeni na chama hiki. Kichangieni, kiongezeeni nguvu. Tuna ziara ya nchi nzima ya kuamsha chama. Tutakwenda kila wilaya. Baada ya kumaliza kila wilaya, kama hawatatusikiliza, tutaitisha maandamano ambayo kila kata itatoka nje nchi hii. Tutaona sasa watajigawaje kwenda kwenye makata huko. Kila kijiji, hata mtoto mchanga tutamuita atoke nje kupigania hatima ya nchi yetu. Kama walivyojitokeza Watanganyika kumwondoa mkoloni, tutataka Watanzania mjitokeze kwa ajili ya kuokoa nchi yetu. Tupate katiba mpya, tupate rasilimali zirudi mikononi mwetu. Wewe unastahili kukaa pazuri kama Heche anapokaa au kama mtoto wa Wasira anapokaa. Na msikubaliane hata na mambo ya mimi nimewaomba viongozi wa dini, msiwaambie watu eti maisha mazuri watayakuta mbinguni. Maisha mazuri unaanza kula hapa chini hapa, sio mbinguni bana, au kule peponi. Hakuna, tunaanzia hapa. Mungu angetaka tule maisha mabaya hapa duniani, asingetuwekea dhahabu, asingetupa Tanzanite. Angesema kuleni maisha ya shida, alafu mtakuja kwangu kula raha. Alisema tuanze na raha hapa duniani. Hata akili inatoka kwa Mungu. Mungu ndiye aliyewapa binadamu uwezo wa kutengeneza kamera, kutengeneza simu, ili tule maisha, uwe na iPhone. Mungu ndiye anawapa watu akili wa kutengenezea iPhone, wa kutengenezea V8. Yaani hawa watu wanataka kutufanya ujinga ambao wakoloni walikuja wakawaaminisha Watanzania wa Afrika kwamba mtu akikupiga huku mgeuzie huku, ili wao, lakini wao wakiguswa tu kidogo wanalia. Kwa mtu anakuambia maisha mazuri utaenda kula mbinguni, wakati yeye anaendesha VX. Kwa nini na yeye asiteseke hapa tuone kama na yeye, au yeye hataki kwenda kula hayo ya mbinguni huko? Tunataka wote tule maisha mazuri hapa duniani. Sawa sawa. Mbinguni hakuna VX bana. Mbinguni ni nyimbo na vinubi na nini, na kule peponi kuna mahuru line. Sawa sawa. Lakini tuanze kula maisha mazuri hapa. Na viongozi wa dini muelewe, watu wakiwa na uchumi watachangia makanisa vizuri, watatoa sadaka nzuri na misikiti hivyo hivyo. Kwa hiyo tunataka tuanze kula maisha mazuri hapa. Na sisi Chadema tunataka tubadilishe nchi hii. Yes. Tunataka nchi hii tuanze kula maisha mazuri hapa. Sawa sawa ndugu zangu. Tunaelewana vizuri? Kahama inawezekana. China mwaka 1978 walikuwa maskini. Tangu 1978 China imebadilisha nchi yao kwa miaka zaidi ya 50 na kitu. 78 mpaka leo ni miaka mingapi? 48. 48 sio? 48. Yes. Kwa miaka 48 China inatengeneza kila kitu duniani. Sisi tunaenda kununua kwao. Magari, everything inashindana na Ulaya. Inashindana na Marekani. Wameondoa watu milioni 400 kwenye umaskini tangu mwaka 68, mwaka 78 juzi. Hii askari mnatumwa hapa kurekodi rekodi, maisha yenu ni mabaya. Miaka michache tu hiyo, China imeondoa watu kwenye umaskini, watu milioni 400.
Watu milioni 60 kwenye nchi ambayo ina rare metal minerals, watu wake wanalala njaa. Tunatoa madini ya nickel na cobalt yanayotumika kutengeneza ndege, yanatoka Kabanga, Kagera. Watu wetu wanalala hawana maji, hata neti zinakuja kwa msaada wa watu wa Marekani. Choo kinachimbwa kwenye shule, unaambiwa hicho choo ni kwa msaada wa watu wa Uingereza. Ina maana Uingereza wasingetoa msaada, watoto wetu wangeenda kujisaidia vichakani. Miaka 66 baada ya uhuru.